Ni Machi 2 ya mwaka 2019, siku njema kabisa ya Jumamosi, na ni matumaini yangu mzima wa afya njema na weekend yako inaanza vizuri kabisa. Nakaribisha kwenye uchambuzi wa magazeti. Jina langu ni Janet Mesomapya. Kila asubuhi huwa tunapata fursa ya kuziangalia habari ambazo zimetokea kwenye kurasa za mbele na za nyuma za magazeti yetu ya HabariLeo pamoja na Daily News. Nakukaribisha sana. Kabla ya kuangalia habari hizi za siku hii ya leo, nikutajie msamiati wetu wa leo ambao ni neno mlangilangi. Maana ya neno mlangilangi ni mti mrefu unaonukia vizuri ambao hutoa maua ya rangi ya njano yanayotumika kutengeneza uturi. Hiyo ndio maana ya neno mlangilangi, na hiyo ni kwa mujibu wa Kamusi Kuu ya Kiswahili. Naanza moja kwa moja na gazeti la Daily News, lina habari mbalimbali, lakini kubwa inasema kishindo Lowassa akirudi CCM. Ni habari ambayo utaisoma kwenye gazeti hili la Daily News. Lakini habari nyingine ni waziri mkuu aitaka mamlaka ya viwanja vya ndege kufanya maandalizi ya kuanza kutumika kwa Terminal 3 ya uwanja wa ndege wa kimataifa wa Mwalimu Julius Nyerere, kwani ujenzi wake unaelekea kukamilika. Ni habari nyingine pia ambayo utaisoma kwenye gazeti hili. Rais Magufuli wapandisha vyeo maafisa wa polisi watano, huku IGP akifanya mabadiliko madogo ya ma-RPC kwa kuwahamisha vituo vya kazi. Pia imepamba ukurasa wa mbele wa gazeti hili la Daily News. Na Dar es Salaam yasimama kupokea mwili wa Ruge Mutahaba. Ni habari nyingine pia hiyo ambayo utaipata kwenye gazeti la Daily News. Kwa upande wa michezo pamoja na burudani, Yanga mtegoni mwa Alliance SC ni kubwa kabisa hiyo kwenye ukurasa wa nyuma wa gazeti hili. Lakini pia CAF yateua marefa wa Gabon kuamua mchezo wa Stars na Uganda Cranes. Nyingine pia ambayo utaipata kwenye gazeti hili. Na Serengeti Boys yapaa kwenda Uturuki. Pia ni habari nyingine ambayo imepamba ukurasa wa nyuma wa gazeti hili la Daily News. Kwa upande wa gazeti la HabariLeo, ukurasa wa mbele umepambwa kwa habari inayosema Lowassa arejea CCM. Utasoma habari hii kwenye gazeti hili. Na Ruge apata mapokezi ya kihistoria, ni habari hii ambayo imetokea hapo jana. Majaliwa ataka TFDA na TBS ziunganishwe, huku IGP akifanya mabadiliko makubwa polisi. Ni habari nyingine pia hiyo ambayo inapatikana kwenye gazeti la HabariLeo, imeandikwa kwenye ukurasa wa mbele. Kwenye ukurasa wa nyuma ambao ni ukurasa wa michezo na burudani, Zahera hesabu kali kwa Alliance leo. Lakini pia Azam yarejea mchezoni, ni habari nyingine hiyo ya michezo. Ligi Kuu Zanzibar kazi ipo. Makambo aitwa timu ya taifa Kongo. Wakati habari nyingine ni Basata yamfutia usajili Dudubaya. Pia habari hizo zote tutazipata kwenye gazeti la HabariLeo kwa siku hii ya leo. Ukinunua magazeti haya mawili, Daily News pamoja na HabariLeo, utahabarika kwa habari hizi zote pamoja na nyingine nyingi ambazo kwenye kurasa za ndani. Tunaendelea pia kuhabarisha kupitia YouTube channel yetu ya Daily News Digital. Cha kufanya ni kusubscribe hapo ili upate notification ya video zote ambazo tunaziweka hapo kwa saa 24. Lakini pia pita kwenye tovuti zetu za HabariLeo pamoja na Daily News na kwenye mitandao yetu ya kijamii Instagram, Facebook pamoja na Twitter. Nikushukuru tu kwa kuwa nami kuanzia mwanzo hadi mwisho. Jina langu ni Janet Mesomapya. Weekend njema kwako.